Nikawa mifupa mikavu kweli kweli, lakini kwa kujizoeza, kuhojiana, kuungama na kuacha, jinsi nilivyolani babangu na kuona nimechimba kaburi, nimemshika, nimeweka ndani, jinsi nilivyotamania mikorosho yake ikauke.
I was dry bones truly. But by practicing, to reason together, confessing and forsaking, the way I cursed my father and had even dug a grave and buried him, the way I wished that his cashew nuts dry up.
Nikasema basi na faida gani mikorosho hii kama hata hatusomi,
I said, how do they benefit us, the cashew nuts? If we cannot even be educated, twafukuzwa we are chased for school fees.
twende manyumbani kwa sababu ya karo. Sasa hii mikorosho ina faida gani?
Now these cashew nut trees, which benefit do they have?
Si tujue hana kitu, ife tujue hana kitu, kuliko ina anacho na haitufai.
Let's just know that he has nothing. Let them dry up, we know that he has nothing. Other than having them, but they do not benefit us.
Nikailani mikorosho ya babangu, wacha niwe mfupa mikavu basi.
I cursed the cashew nuts of my father. Then I became dry bones.
Basi mikavu kweli,
Dry bones.
ilikauka
They dried.
kama si ufunuo aliopewa baba missionary
If it were not for the revelation given to the founder father and being enabled to come here, being made to sit,
na kujaliwa kuja hapa na kuketishwa chini, nisingekuweko duniani.
I will not be existing.
Hata mke angenitoroka,
Even my wife would have run away from me.
hata uzazi haungekuweko.
I could not even have children.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana nilianza maisha ya ndoa na dhiki nyingi.
Because I began my marriage with a lot of problems.
Nilipofikia uzazi nao dhiki ikafuata.
When it came to bearing children, another tribulations followed.
Kila mwana wale waliobaki waliponea chupuchupu.
The children who survived, survived narrowly.
Wale waliobaki wale nao walipona tundu ya sindano
Those who survived, they survived narrowly
kwa rehema za Mungu.
by the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa rehema za Mungu.
It's by the mercies of God.
Maana hukumu ya mauti ilikuwa mlangoni mwangu.
Because the condemnation of death was in my home.
Pakulani baba
By cursing my father
na kumtamania hata ni heri asiweko, maana kuna faida gani?
and wishing him death, because which benefit is there?
Ndio nikakauka.
Then I dried up.
Kukauka kabisa basi, kiafya, kimaendeleo, kila nifanyalo lilikuwa halifanikiwi.
Totally dried. Health-wise, in development, whatever I could do, I could not prosper.
Niwaze tu nawaza pengine nitafanya kitu fulani,
It's just an idea I have that I will do something.
maana nimeona na kitu kidogo, ndio njia zitafunga kabisa.
Because I've thought of having something. Then now my ways will be closed totally.
Tani heri nisiwaze kitu,
It's better that I don't have even a thinking of such.
lakini nikawaza kitu, ndio hata kale kamlango katafunga gini.
But should I think of something, that's when even that the door will be locked.
Lakini kwa neno hili alilopewa baba missionary
But by this word that the founder father was given of sitting two by two,
la kukaa wawili wawili, basi Bwana akanijalia toba moyoni.
the Lord enabled me the repentance in heart.
Amen.
Amen.
Kuhojiana kwenye toba ndani,
Reasoning with the repentance inside.
kutamani. Nilifika mahali mimi nikatamani siku zinaweza kuregeshwa nyuma.
I go to a time that I desired that if days were rewindable, that now my father is here
Leo baba ndiye huyu na mama yuko, lakini baba ndiye huyu.
and my mother is there. But my father to be there, I do not know how much I could have honored him.
Sijui ningemheshimu vipi? Maana yeye mwenyewe alifika mahali akajua huyu mwana hana amani na mimi.
Because himself, he got to a point and knew that this child is not at peace with me.
Alifika mahali akajua hivi.
He got to a point and knew that.
Ndio mama ile niokoke.
That's why when I was saved, I was saved in miracle, and I was still troubled every time.
Nimeokoka Miracle na ninasumbuka, nina dhiki kila wakati. Mama aliniambia, wewe mwanangu, hata kuhubiri na kuhubiri mwanangu huku babako wako haradhi.
My mother told me, even the preaching you are preaching, he was not contented with.
Alikutamania uwe na kazi hii mishahara nini.
He wanted you to have a salaried job.
Lakini mimi mwanangu mimi nikamwambia babako mwache huyo mwana.
But I, my son, I told your father to leave you.
Mama alifika mahali akaniambia, mimi nilimwambia mwache huyo mwana.
My mother told me that he told my father to leave me because that child,
Maana huyo mwana huyo hangekuwa wetu huyo.
he could not be ours.
Akaniambia mimi niliota mwanangu mimi.
He said that I dreamt my son,
Na alikuwa hajaokoka.
and he was not yet saved.
Niliota wewe ni kama malaika waruka.
I dreamt you are like an angel flying.
Nikamwambia baba mwache huyu mwana. Oh, uliota mimi naruka.
I told your father to leave you. So you dreamt that I was flying.
Umekuwa kama malaika unaruka.
I'm like an angel.
Oh.
Okay?
Ndio mimi hata baba, japokuwa babako alikuwa anateta.
So even though your father was arguing, but I told him to leave you.
Lakini mimi nikamwambia mwache huyu mwana, mwache. Kweli alifanya makosa.
Truly he has made a mistake.
Mama akanambia makosa uliofanya wewe hukuketi chini ukamwambia babako, ni kweli baba umenisomesha, nimepita mitihani, lakini sisikii kuandika kazi, nasikia kuhubiri.
My mother told me, the mistake you made, you did not sit down to tell your father that truly, Father, you've educated me, I have passed the exams, but I don't feel like being employed. I feel like preaching.
Amba mtu uketisha babaka akamwambia,
One sits his father down and explains to him.
nikakumbuka kweli nilifanya makosa.
I remember truly I made a mistake.
Hata nilisikia baba missionary alishika njia akaenda kwa baba,
I even heard the father missionary. He took his way and went to his father.
maana baba anateta, watoto wangu, wajukuu wangu, je, watasoma?
Because the father was saying that will truly my grandchildren be schooled?
Akasema ilibidi niende nimwambie baba, usiwe na wasiwasi, mimi naacha kazi kweli, nashika kuhubiri, lakini wajukuu wako watasoma.
He said that I had to go and tell him that, Father, don't be worried. I've left the job. I'm going to preach, but your grandchildren will be educated.
Baba akasema haya, kama unataka wajukuu wangu watasoma, haya we enda ukashike kuhubiri kwako.
The father said that if you are sure my grandchildren will be educated, now you go and go preach.
Akachukua radhi kwa wazazi.
Then he got the contentment of the parents.
Mama akanambia, lakini wewe baba yako alikuwa na uchungu mwingi, maana hukutafuta radhi kwake.
My mother thought, but you, your father had so much bitterness because
Ni kweli umesikia kuhubiri, lakini wewe hukutafuta radhi kwake, na baba hayuko.
you did not seek his contentment. Truly, you feel like preaching, but you did not seek his contentment. And my father was no more.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitaenda mwambia nani?
Whom will I go and tell?
Basi mimi nilitoka machozi mengi.
So I wept.
Haleluya!
Hallelujah.
Natumwa huko na huko, lakini natoka machozi.
I'm sent here and there, but I truly weep.
Mungu nisamehe, sikuridhisha baba.
I did not content my father.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini sasa nifanyeje?
But now what do I do?
Nifanyeje?
What do I do?
Mungu nisamehe, uniokoe.
God, forgive me and save me.
Nimekuwa kweli mifupa mikavu, nimezongwa na laana, lakini wewe ulikuja kwa wenye laana upate kuwasamehe.
I'm truly dry bones. I've been burdened by curses. But you came to the cursed that you may forgive them.
Bwana Yesu, unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me.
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 Unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me. Forgive me and save me.
Unisamehe, uniokoe. Unisamehe, uniokoe.
Forgive me and save me. Forgive me.
Unisamehe. Kuomba kwa kurudia na machozi ya majuto, Bwana akanisamehe na bado ananisamehe na kuniokoa kwa jina la Yesu.
I pray and repeat with the tears of regret. And the Lord forgave me. The Lord forgave me and the Lord saved me.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.